Harmonize amempa mama yake zawadi ya gari ama amemnunulia mama yake gari. Hakika Harmonize ameamua kweli kweli kuwafurahisha wale ambao anawapenda. Mama yake Harmonize amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye tayari watu wameshazoea kumuona kwenye mitandao, japokuwa Harmonize hamposti mara kwa mara, lakini endapo mama akiwa Bongo, akiwa pale mjengoni kwa Harmonize, ni lazima tu ashare picha akimwonyesha yule mama ama video na mambo mengine kama hayo. Hivyo na yeye ameona si haba aweze kumnunulia gari. Na kweli maneno yalikuwa ni mengi kweli pale ambapo Harmonize aliamua kuagiza gari kwa ajili ya Kajala. Watu wakawa wanamwambia hivi, unahangaikaje na mtu ambaye bado haoni thamani yako ama bado hana hata dalili ya kurudi? Unapoteza mapesa na unajua kabisa kwamba hizo gari hatozipokea pengine. Sasa na tayari umeshaandika plate number yake yeye Kajala. Umeshaweza kumfanyia kitu gani mama yako? Yaani familia yako wewe umeifanyia kitu gani mpaka uende ukamjali huko Kajala wakati familia yako pengine inateketea? Na ndio maana katika ile gari ya kwanza kabisa ambayo Harmonize alisema kwamba amemletea Kajala, aliandika kabisa kwamba unajua mimi nina familia ya kimaskini na watu wengi sana wananitegemea, lakini ukiachana huu maskini wangu bado nimekununulia wewe Range Rover, gari ya ndoto zako ambayo uliniambia wewe unaipenda. Kwa hiyo watu wengi sana walimsakama na kumwambia mama yako umempa kitu gani wewe cha kukifurahia? Sasa leo hii Harmonize anatuambia amempatia mama yake gari na amemnunulia gari ambayo ile mama yake anaipenda. Yeye anafanya vitu vile ambavyo wazazi wake ama mtu fulani anakipenda. Ni sawa, unapenda nyumba, unapenda nyumba ya aina gani? Kwa hiyo anapita mule mule katika vitu ambavyo wewe unavipenda, wala sio kwamba yeye anavipenda. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kwa kule Kajala alituambia kwamba ni mpenzi wa Range Rover, ndivyo ilivyokuwa huku kwa mama anatuambia ni mpenzi wa Harrier. Sasa hapo kwenye Harrier hapo watu wanasema huna lolote, hauna pesa wewe, pesa umezimalizia kwa Kajala na ndio maana mama yako umenunulia gari ya bei rahisi. Yaani kwa yule mwanamke kule ambaye bado hajakusamehe unamuongezea magari kama yale ma Range Rover yenye thamani. Alafu mama yako kukuzaa aliyefanya wewe uwe Harmonize wa leo unamnunulia kahari ya kweli. Watu wamemsema kweli kweli Harmonize, lakini yeye anatuambia kwamba ndiyo gari ambayo mama yake anaipenda. Ni hiyo hapo inayoonekana kwenye video, tayari ipo nyumbani kwake, yani ipo nyumbani kwa Harmonize hiyo gari. Then Harmonize aliandika, Mama Konde Boy, hakuna gari anayoipenda zaidi ya Harrier. Usikute enzi za ujana wake kuna mtu alimtesa kisa gari hii, ndio maana hataki gari aina nyingine. Haya mama, here we go, mwanao nimerudi Kenya, mihangaikoni, changamoto za hapa na pale, mara kuitwa polisi, kurushiwa maji kwa makosa ya watu wenye tamaa, ila finally sikurudi mikono mitupu, nimekuongezea hii nyingine Mama Konde Boy. Akaweka na viimoji vya makopa. Kwa hiyo hapa anatueleza kwamba hii ni aina ya gari ambayo mama yake amekuwa akiipenda mara nyingi sana, masiku nyingi. Aina ya gari Harrier, gari inaitwa Harrier of course. Hope unazifahamu ambaye unanisikiliza. Na anakuambia kupenda kwake mama yake, usikute kuna mtu enzi za ujana wake huko alishawahi kumchezea ama kumtesa kisa aina hiyo ya gari. Kwa hiyo akasema na mimi lazima niwe na Harrier na lazima nije nikulingishie one day, na ndio maana Harmonize amepita na hiyo hiyo kitu ambacho mama yake anakipenda. Anakuambia hii ameinunua kule ambapo alikuwa Kenya. Japokuwa Kenya kule alipata changamoto nyingi sana. Unafahamu alivyoenda Kenya, vile anafika tu mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Anakuambia licha ya changamoto ambazo alikutana nazo, mara kuitwa polisi, unafahamu issue yake na Eric Omondi namna ambavyo ilikuwa. Yes, na purukushani za hapa na pale, watu wenye tamaa walimrushia maji, lakini anakuambia hakuweza kurudi mikono mitupu, aliweza kurudi na hiyo gari ambayo amempatia mama yake, ama ni kwa ajili ya mama yake, na anakuambia nimekuongezea hii sasa nyingine, kwa maana kwamba pengine mama yake alishamnunulia gari. Swali, anaendesha mwenyewe ama ana dereva? Ndo hapo sasa utajua ujui. Lakini ndo hivyo anakuambia nimekuongezea hii, ina maana amemuongeza mama yake. Ina maana hii sio ya kwanza. Kwa wale ambao walikuwa wanamsema Harmonize kumwambia kwamba pesa zako unazitumia tu huko mama yako ona. Kuna wengine wanasema mbona mama yako kila siku anavaa gauni hilo hilo? Jamani, mbona kila siku kichwani yuko hivyo hivyo? Kuna watu ambao wameshaanza kumnangaga hivyo Harmonize. Kwa maana okay, siwe kesi, ngoja basi nionyeshe upendo huu kwa mama yangu pia, ili watu wajue kwamba sio kwamba anafanya tu kwa Kajala. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, mama yake Harmonize amemnunulia gari hiyo aina ya Harrier. Kwa hiyo mwaka 2019 aliweza pia kumnunulia. Kuna Mama yake, yani mwaka 2019 huyu Harmonize aliweza kumnunulia mama yake na baba yake Harrier mbili nyeupe. Yani kwamba mama yake alimpatia Harrier, lakini pia na baba yake alimpatia Harrier. Na mwaka huu 2022 amemuongezea mama yake nyingine Harrier nyeusi. Kwa maana kwamba yeye Harmonize ana VX white and black, Kajala amemnunulia Range Rover ya white and black, lakini huyu kwa mama yake pia amemwongezea nyingine. Je, baba atamnunulia nyingine? Kwa hiyo hiyo ni Harrier nyingine rangi nyeusi nyeupe, tayari walishapewaga mwaka 2019. Watu wengi sana wamecomment hapa wanasema, ye jamani, na mafuta alivyopanda hivi unamnunulia mama gari. Huyu hapa anasema kwa nini mama na yeye asiletewe Range Rover? Kwani mama akafanyaje mpaka yeye aletewe Harrier alafu mwenzake kule aletewe Range Rover, mkwe apewe Range Rover jamani? Sasa simesikia kwamba mama anapenda Harrier, sio kwamba Harmonize amependa kumletea hiyo. Light kama Harmonize angesema achague zawadi kwa ajili ya mamake angechagua yenye gharama kweli kweli. Lakini ndio hivyo, huwa anaangalia na vile vitu ambavyo watu hao wanavipenda. Na ndio maana hata kwa Kajala anafanya vile ambavyo anavipenda. Hata akinunua mikufu atakwambia kabisa hii rangi anaipenda, anapenda kuvaa design hii, kwa anapita mule mule. Huyo kwa alikuja akasema ukute ndo hiyo hiyo imepakwa rangi. Yaani kwamba ukute hiyo ndo ile ile Harrier ya kipindi kile ya 2019 nyeupe ambayo alimnunulia mamake na babake. Kwa hapa amepaka rangi tu kubadilisha ile mradi na yeye aonekane mama yake na yeye amemnunulia, sio kwamba amemnunulia tu Kajala. Mwingine akasema mpaka Rawi anasema sisi tunawaza mafuta 3,000, kuna watu wanawaza rangi gani tununue, rangi gani ya gari tununue. Huyu anasema pongezi nayo ni ya kunyimana wambea. Mwingine alicomment hapa akasema ila wabongo sijui lini chuki na husda zitawaishia. Mtu kasema kabisa mama yake anapenda Harrier. It means hata umpe BMW, Range Rover, Audi Range, lakini yeye bado mapenzi yake yapo kwenye Harrier. Lakini bado mtu anasema anampa mwanamke Range alafu mama yako anampa Harrier. Ka sijui mkoje, muwe mnasoma basi hata caption mnazielewa, mnakera bwana. Huyu anasema mihangaikoni wakati unawavimbia wa Kenya, unaona. Mwingine hapa alisema hata mie ndo gari ya moyoni mwangu nitanunua hata miaka iende vipi inshallah. Ama ndo sijui aina za magari. Huyu anasema huyu naye aache kiki afanye mziki. Anapiga picha magari kila siku anasema kanunua. Sasa gari mbili tena zinafanana. Za nini wakati nyumba yake kule kijijini haiko vizuri? Huu ni ushamba. Mwingine akasema kwa hiyo Konde kaona Range ndo ya kumpa yule mraka, alafu wazazi bei ya kununua Harrier tatu. Huu ni ushamba Konde, futa ile Range jina mpe hivyo. Kwa hiyo kwa maana kwamba alimwambia ile Range moja aifute jina la Kajala ampe mama yake kuliko kumpatia mama yake Harrier gari ambayo ni ya bei ya chini. Huyo anasema kwamba uongo bana, mbona mama pia alisemaga Konde hajajenga hata choo kwao, tena walikuwa wanalala chini. Kwa hivi ndivyo comment jamani, watu wamechefukwa kuona Harmonize ameweza kumnunulia mama yake gari, yani kumuongezea, sio kwamba amemnunulia nyingine, yani amemuongezea nyingine, amemnunulia nyingine. Ni mapenzi haya, ameamua kufanya hivyo kwa sababu watu walishaanza kudoubt na kusema sasa inakuwaje, wewe nyumbani kwenu umefanya nini? Unafanya vitu kwa mtu ambaye huku hujui hata kama atakukubalia ama vipi. Sasa si hasara tu hivyo, kama yale maua yaliweza kunyauka, kama ile bango mpaka leo bado thamani yake umetoa mamilioni ya mapesa, lakini bado mtu hajaona thamani yako. Kwa nini basi usifanye kwa watu ambao wanaiona thamani yako, wazazi wako, ndugu zako wenye uhitaji, unakuja kufanya hivi kwa huyo? Ameweza kumnunulia mama yake, sasa ili mjue kabisa kwamba hajafanya tu kwa Kajala, bali amefanya pia kwa mama yake. Na anakwambia alivyotoka Kenya akaona kabisa nisirudi mikono mitupu, nimletee mama yangu zawadi. Je, kwako wewe ni kitu gani ambacho ulishawahi kumpatia mama yako? Hata kama sio expensive sana, lakini always zawadi ni zawadi. Nawe pia unashaka na Harmonize ama unamsema Harmonize kwa kumnunulia mama yake gari ya bei ya chini alafu Kajala kumnunulia gari ambayo nipo na bei ya juu kiasi kile? Achilia comment, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.